On to the next one, tupo na Ruby. It's been a while hatujazungumza na Ruby kwenye Refresh, and for the very first time tumezungumza naye leo kuanzia achie kazi yake mpya baada ya kimya cha muda mrefu. And actually hii kazi yake mpya ndio iliyotufanya sisi tukutafute Ruby. Ngoma ya Yako Wapi Mapenzi ya kwake Christian Bella ambayo umeirudia. Kwa hiyo umeitengenezea remix, Yako Wapi Mapenzi remix, na umeiachia recently. Wengi tungependa tufahamu sababu gani ambazo zimekufanya mpaka umekaa kimya muda mrefu.
Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna muda wa mimi kufanya vitu vingine mbali na mziki kwa wakati huo. Mwanangu ni mdogo, sio sababu, lakini nikiwa kama independent parent au mother, ni lazima niwe na majukumu mengi and people need to understand. Kwa hiyo nina mtoto wa kike pia ambaye mimi kwake ni kioo chake kwa wakati huu, ni mdogo, haoni watu wengine nje, wanaona wanaomzunguka pale ambapo anapata nafasi ya kujifunza vitu hivi na vile. Kwa hiyo I must be positive na natakiwa niwe kwenye mstari ambao utakuwa una faida pia kwa mwanangu, sio tu kwa kuwafaidisha watu wengine. Lakini wakati wa kazi ni wakati wa kazi, wakati wa mimi kufanya mambo mengine kama binadamu na mwenye majukumu mengine ni wakati mwingine. Kwa hiyo nimeshafanya mambo yangu kwa time yangu, nimepanga mambo yangu, na ndio maana leo niko mbele yao kuendelea nao pale ambapo tulifika. Lakini watu siku zote wamekuwa wakipiga kelele, it means kwamba nilikuwepo na nitaendelea kuwepo. Yeah.
Kelele zipi ambazo watu wameendelea kuzipiga?
Kuni miss. Yeah.
Mtoto ana umri gani sasa hivi mpaka wewe umeamua kurudi tena kwenye game?
Almost miaka miwili. Yeah.
Miaka miwili inatosha sasa, sisi tukatafute fedha.
You see? Yeah. Mziki ni sehemu ya maisha yangu. Mziki ni sehemu ambayo mashabiki zangu wanategemea kutoka kwangu, kupata burudani na kufurahi kupitia mimi. Kwa hiyo nimerudi, nipo, nitaendelea kuwa nao. Ila kwa kutokufanya kazi au shows, then nitakuwa napata vipi pesa? But all in all ni vitu ambavyo mtu unatakiwa uvifanye kwa mipango na malengo. Hata kama mtu ufanye show, lakini una malengo gani, una mipango gani, unafanya nini, unataka kutuonyesha nini, au unaendelea vipi na sisi. Kuliko ningekuwa nipo tu kimya afu sionekani, sifanyi chochote. That's why leo nimerudi. Lakini siku zote nimekuwa nikiwaambia watu kwamba ninaandaa album. So kama nilikuwa kimya for nothing na sifanye kazi for nothing. Nilikuwa nafanya kazi, najituma behind, na ndio maana leo nimerudi kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la safari yangu ya muziki. Yeah.
Lakini pia kwa maelezo ya Ruby kuhusiana na BMM Music Group ambayo inasimamia kazi zake sasa hivi, it's like inafanya tu kumsupport, sio kama wameingia mkataba au wamesaini mkataba wowote, no. Lakini pia tufahamu kwamba ndio ambao wamesimamia kazi yake hii ya sasa hivi aliyofanya Ruby, which original yake aliimba Christian Bella. Lakini tunafahamu kwamba pia kampuni hiyo hiyo ya BMM Music Group ndio kampuni ambayo imesimamia kazi nyingi sana za Christian Bella, ikiwemo Boss aliyofanya na Hamisa Mobetto mpaka wakaenda kushoot nje na nini, vyote imesimamia yenyewe. Lakini story iliyopo ni kwamba Christian Bella haonekani kusupport hiyo kazi yako uliofanya ya Yako Wapi Remix kwa sababu hajafurahishwa na kitendo cha yeye kwenda kufanya kazi bila kumshirikisha yeye. Yani umeenda kuirudia ngoma bila kumshirikisha mwenye ngoma. So ni jambo ambalo halijamfurahisha, and seems like ndo sababu labda ambazo zimesababisha hajakupost wala hajaonesha support yoyote kwenye remix ambayo umefanya ya kazi yake.
Sijui kwa kweli, sijui. Sijui. Labda tumuulize na yeye kwa nafasi yake. Ila sijui kama hiyo itakuwa ni sababu. Na wala sijafuatilia kama hajashare ama vipi. Kwa sababu comments ni nyingi, posts huko Instagram ni nyingi sana. But all in all, ninachojua tu ni kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye anafuatilia kila kitu kinachoendelea kwenye industry, atakuwa anajua, and I'm sure atakuwa yuko proud kwa sababu mimi na tushafanya vitu vingi sana. Yeah.
Pengine labda hapakuwa na mazungumzo na maelekezo juu ya kurudia kazi yake hii.
It's fun love. Yeah. Ni hivyo tu.
Maana tumeshuhudia migogoro mingi haswa kwa wazee wa zamani, vijana wanapoamua kurudia kazi zao kunakuwa kuna makubaliano hayajafanyika. Watu wameunganisha doti hapo, wanasema labda Ruby alirudia hii kazi ya kaka yetu bila kumshirikisha, ndio maana tunaona anashindwa kushare.
Kwa mfano nisingekuwa maarufu lakini kuna mtu mtaani karudia wimbo wa Christian Bella ila haujafika. Je, naye angesapotiwa vipi? Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mimi ni kama shabiki tu ambaye napenda muziki mzuri. Kwa hiyo mimi na Bella tumeshafanya vitu vingi tu, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sidhani kama hiyo inakuwa ni sababu ya kuleta shida. Mimi sioni shida katika kitu kama hicho. Hata mimi mtu akifanya wimbo wangu ana yule, hata yeye akifanya wimbo wangu ana yule, Atatisha sana.
Well, and that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shout kwako wewe uliochukua muda wa kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini ni kuachia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom ambapo umekuletea kitu kinaitwa Gmixia Bundle. Ni mwendo wa kujichagulia, tunakujipakulia kifurushi chochote unachokitaka kama ni MB, SMS au dakika za maongezi, lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia siku, wiki hadi mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Make sure unatumia Vodacom alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixia Bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? My name is Aaliyah. Thank you for watching. Tukutane kesho same time same place right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.